Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo. Karibu sana katika Uislamu na Jamii. Karibu sana katika makala yetu ya 8 katika mwendelezo wa makala zinazohusu mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Hii ni makala yetu ya 8 na jina langu ni Hemed Lubumba. Niliye naye hapa ni mzee wetu Mzee Stambuli ambaye tumekuwa naye katika makala 7 zilizopita, na leo katika makala hii ya 8 tutakuwa naye hapa ikiwa ni mwendelezo wa kutizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Mzee Stambuli, karibu sana.
Shukran sana ndugu Hemed Lubumba, shukran sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa, na shukran za dhati kwa kuwa idhaa pamoja na nyinyi mnaotuangalia. Karibuni kwenye kipindi tuangalie tutanufaika na lipi.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, ni mazungumzo takriban dakika 45 ambazo tutakuwa na hapa na Mzee Stambuli katika kuendelea kutizama, kumulika na kudadavua kuhusiana na mfumo mzima wa mapenzi ya jinsia moja, na tunazidi kusisitiza kwamba lengo ni kuweza kuelimishana, kuzinduana, kutanabihishana na kuongezana maarifa juu ya swala hili ambalo kwa kweli kijamii sisi kama jamii yote kwa ujumla ni walengwa wa jambo hili au wa janga hili. Kwa hiyo ni vizuri tukakumbushana, tukazinduana, tukaelekezana kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa amemwafikisha mzee wetu Mzee Stambuli katika uelekezaji wake. Mimi ni mwingi wa matumaini kwamba utakuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu ili tuendelee kujifunza. Katika kipindi au makala iliyopita tulitizama sera ya Umoja wa Mataifa juu ya masuala haya na tukaona jinsi gani ambavyo watu wamewashtukia. Kulingana na ripoti ambayo ilisomwa hapa ni kwamba kumekuwa na mkakati kupitia baadhi ya maneno na baadhi ya sera kuhakikisha kwamba hili swala la mapenzi ya jinsia moja linapenyezwa ndani bila watu wa kawaida kuweza kuigundua, lakini baadaye wakija kushtuka tayari wameshaingia katika mtego. Wanasema unaenda, lakini kumbe mtego umeshanasa bila wewe mwenyewe kujielewa. Sasa leo tutaendelea, kuna swala ambalo mimi nilimwomba kwamba tulizungumze nalo, ni swala la ufadhili wa masomo. Tunataka tuzungumze ufadhili wa masomo kwa sababu katika mikakati na mbinu na njia, mtu anakuwa na njia nyingi na mikakati mingi. Sasa hebu tutizame swala zima la ufadhili wa masomo. Mzee Stambuli, karibu.
Shukran sana ndugu Hemed. Ufadhili wa masomo ni jambo jema ikiwa unaliangalia kwa upeo wa kupita tu wa juu juu, lakini ukijua sera za wafadhili, jambo ambalo mara nyingi huwa inasikitisha kwamba kwa nini kwetu, na narudia tena, hakuna taasisi ya kufanya kama taasisi zile zinavyofanya. Na hapa ndipo palipo na udhaifu kwenye jamii,
Jamii zetu.
kwa sababu huyu anayetufadhili wako watu kama yeye hapa. Kama mmoja hawezi, basi kwa nini hawezi jumuika watu 10 wakawa wana taasisi moja ambapo wanaweka fedha zao ili kufadhili masomo ya watu? Na kufadhili mtu kwa kumwona tu kafanya vizuri kidato cha 4 au cha 6, unaanza kutoka chini. Ndio nakwambia sasa taasisi inatafiti pia, inaangalia shule hii kutoka mdogo mtoto anaanza chekechea, ana uwerevu fulani wa mambo. Sasa anafuatiliwa huyu, mzazi wake anarahisishiwa uzito ule wa kumsomesha huyu mtoto kwamba no, huyu anaweza fika mbali, si tunamwanza hapa.
Fuatiliwa.
Akifika klasi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha saba, cha nane huko, sisi tutashughulika. Wewe sasa angalia mambo mengine, tuachie sisi. Na bila nia ambayo wafadhili wale wa nje wanazo, nia za kutaka kumtumia mtoto kuwa na hila na njama za kurudi tena huku ili wawe wamtumia huyu dhidi ya wenziwe. Katika makala yaliyopita niligusia, lakini nikawa unaniambia nirudie, nikakwambia la, wacha kwanza nifike mahali nataka kufika. Tulikuwa tunamzungumzia Rothschild
Yeah.
mwaka 1770. 1700
Na 70.
Aitwa Mayer Amschel Rothschild. Alikodisha Yahudi mmoja kwa jina anaitwa Adam Weishaupt. Kuna kundi la watu wanaitwa Jesuits.
Jesuit.
Huyo Adam Weishaupt alikuwa ni Jesuit wa canon law. Hili neno la Kiswahili unatumia kanuni,
Ah, okay.
ni canon law. Ndio hizi sheria ambazo si za Kiislamu zaitwa canon law.
Law.
Sasa Adam Weishaupt alikuwa ni profesa wa canon law. Kile mwaka 1770 Amschel Rothschild, Mayer Amschel Rothschild alimkodisha huyu Adam Weishaupt ili aweze kutathmini na kurudisha Illuminism. Ndio sasa tuaja kwenye Illuminati,
Nti.
ni uabudu wa shetani, the worship of Satan, ndio Illuminism. Hiyo Illuminati inachukuana na hapa, alafu kuna the Illuminati bloodlines. Sasa ndio tutakuja kwenye 13th tribe, kabila ya 13 baada ya zile 12, kwa malengo ya kudominate ulimwengu, ya kushika ulimwengu awe na utawala yeye Rothschild, na imposition ya Luciferian ideology upon its people, na kushurutisha fikra Lucifer, Iblis, fikra ya Ibilisi kwa walimwengu. Kisha mwaka 1773 huyu Rothschild akaweka watu 12 mjini Frankfurt, Ujerumani, ambao ni watu wana pesa sana. Akakutanisha pamoja kongamano na akawaomba ili watie mali yao kwenye kujenga ulimwengu mpya, New World Order, ile amri ya ulimwengu mpya. Tutieni pesa zetu pamoja tuweze kubuni fikra ya kuleta ulimwengu mpya, lakini ukumbuke ambao utajijenga kwenye misingi ya.
Ibilisi.
Kisha yeye akatoa pointi 25 ambazo ni zake Rothschild, ambazo zitawawezesha kupata kontroli wale watu ya utajiri wa ulimwengu, mali ghafi na nguvu kazi. Sasa katika pointi zake 25, moja ya kwanza ilikuwa ingawa tutaambia watu wawe watumia akili na usomi na nini, lakini sisi to use violence and terrorism rather than academic discussion. Tukitaka mali ghafi na watu kututii, si tutatumia unyama wa hali ya juu na kuwatisha, kuwahofisha watu kuliko ile mazungumzo ya kitaalamu. Na lao tutafika kwa tutazungumza nao kitaalamu, lakini wakitupa maungo si tutawaonesha sisi ni nani. Ndio wa minan nasi man yujibuka kauluhu fil hayati dunya wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam.
Dunia.
Sasa Rothschild na wenziwe hao 12 wanaingia kwenye kundi hilo, kwa ukikutana nao na vile wanavyofadhili mambo wanavyofanya na wakizungumza, oh yes, yes, utafikiri huyu na Mungu waishi jirani.
Mbili.
Sasa viapo si lazima wallahi billahi, ile aya ni pana. Ndio hiyo kina Rhodes, kina nani, meji scholarship kukusomesha nde Rhodes, mimi napata Rhodes scholarship bwana. Wewe wajifakhirisha, lakini humjui Cecil Rhodes ni nani. Ametajirika kwa kuchimba almasi Rhodesia ambao ni Zimbabwe, na amewafanya nini wa Afrika ambao walikuwa wajidai kama hawataki kutimba. Ni kama Leopold wa Belgium amewafanyaje Wazairwa wa Kongo kwa kukataa kupanda raba ile iwaitaka. Yani kama mume ankibia akishikwa akatwa mkono, alafu aletwa mkewe kile kiganja kwa mwambie mume wako kesho aende shamba kule, au na wapili tutaukata. Na ukiyafuata haya matukio, huyu ni mwaka 1770. Sasa nijikutajia katika makala yaliyopita mwaka 1497 Vasco da Gama akija, ni Pope ametoa ruhusa Christopher Columbus ende Marekani na Europa, Vasco da Gama aje Afrika na Asia. Kwa nini? Kwa misingi ya kwamba ulimwengu wa kwanza ulikuwa ni ufuo wa Afrika Mashariki mpaka kusini, Mashariki ya Kati, Ghuba la Uajemi na mashariki ya mbali, China nini, Indonesia, ndio first world, si wazungu first world. Ulimwengu wa kwanza ufuo wa Afrika Mashariki.
Shariki.
Ndio naona Kilwa nini majumba wao wanapenda sana kutudanganya kwamba ni Waarabu ni nini. Kulikuwa na wafalme, hata Waarabu wakija walikuta watawala huko ambao wanaishi kama watu wastaarabu. Kilwa, Mombasa, Pate, Faza, Malindi, Pemba, Unguja, Madagaskar, Seychelles. Palikuwa na ustaarabu. Ibn Batuta anataja Almasudi, Almakrizi, Alidrisi, wanataja watu wa sehemu hii, na hawakusema Waarabu, watu weusi. Zanji ni mtu mweusi. Zanji Empire, milki ya Kizenji. Lakini Pope alikuwa ametoa ruhusa, na ninapotaja Pope, Sheikh Lubumba, nataka nieleweke ili Waislamu wasije wakalaumu Wakristo wa leo, kwa sababu hawa Ukristo wao ulikuja karne ya 19, sio ya 15. Lakini ni muhimu nikakwambia katika makala yaliyopita kwamba tukizungumza masuala ya kihistoria yataka mtu ambaye ana mizani na anachuja, anasema nini vipi, kwa sababu kweli inasemwa, lakini si wakati wowote, haiambiwi yoyote namna yoyote. Iko wakati wa kuisema, iko wa kumwambia na iko namna ya kuisema. Sasa kwa ambao si Waislamu na wanatuangalia wajue kwamba kuna watu walikuja wakisema wanawakilisha kanisa Katoliki, si kanisa lolote. Karne ya 15 ilikuwa Anglican hakuna, Methodist hakuna, Presbyterian hakuna, Evangelicals hakuna, walikuwa hawaja protest. Kwa hivyo Pope alitoa kitu anaita Papal Bull, ni ilani na kukupa kama cheti ya kwamba wewe upande huu utafanya vile, na yoyote ambaye si Mkristo aidha akubali kuwa Mkristo au wewe una haki ya kumchinja na makao yako peponi tu. Hawa kina Rothschild karne ya 18 wanaendeleza hiyo, wanahitaje the doctrine of discovery. Tafadhali unayenisikiza na unayeniangalia, Google tu alafu andika the doctrine of discovery, ukisoma alafu utashukuru baadaye. Kwa hivyo huyu alikuwa na mambo haya. Pili, anasema preach liberalism to usurp political power. Zungumza kuhusu mambo ya upeo wa uhuru wa kufikiri, wa kufanya, liberal, ili unyakue nguvu za kisiasa.
Nukta yake ya pili hiyo.
Jamaa tunataka uhuru, ndio haya sasa tunaozungumza. Ala, freedom of expression bwana. Freedom sasa inatokana na fikra za Rothschild. Fikra ya pili katika hizo 25 anasema preach liberalism to usurp political power. Tatu anasema initiate class warfare. Mambo ya mwenye nacho si mwenzako bwana. Bwana hatuwawezi bwana, sio namwona bwana huyo bwana tofauti na sisi bwana. Kwa hivyo anaweka class. Hawa wanakuwa ni watu wa Oysterbay, hawa ni Watandika, Temeke, Magomeni, Magomeni Mapipa, Jangwani, huko mwisho mwisho. Class struggle. Politicians must be cunning and deceptive. Mirongorongo hivi wanasiasa wafanyeni wawe hivyo. Any moral code leaves a politician vulnerable. Kwa ni mtu ajitia kama sasa unakuwa ni kama we rahisi sana kukuteka nyara kifikra. Dismantle existing forces of order and regulation. Mambo ya watu amri hivi ama mipango imenyoroka hivi, hiyo vunjeni hiyo. Reconstruct all existing institutions. Hii ni ya tano tu. Reconstruct all existing institutions. To stop hapa sasa. To stop hapa. Reconstruct all existing institutions. Sasa zijengeni upya taasisi zote mlizozikuta. Kikuta fanya bidii uivunde vunde alafu uanze upya. Usiate hivyo hivyo kadai utaendelea na wewe utakuwa fanya mambo yako kwa huko. Sasa institutions zenu nyinyi ni mila, dasturi, maadili, vunda misikiti, kanisa. Kama ulikuta lienda Kiafrika Afrika, mali si ulivunja lile jengo, vunja mambo yao ndani. Huyu ndiye Rothschild, huyu ni baba, si wale watoto watano ambao alafu walipewa Ufaransa, Austria, Jerumani, Uingereza, si wale. Huyu ni baba mwenyewe Mayer Amschel Rothschild. Sasa hawa kutoka huyu ndio kwa zile pesa sasa hawa wengine, kama ni ku explorer alikuja mvumbuzi, pesa zilitoka kwa hawa. Kama ni wa Scotland, kama ni wa wapi, Church Missionary Society, pesa zilitoka kwa hawa. Wakatumia notisi ya Pope ya Discovery, wakajaza Afrika. Kisha baada ya kuchukua ndio kina Cecil Rhodes wakawaandika kwenye will yao kwamba basi Rhodes Scholarship itakuwa ni hivi ni hivi ni hivi. Umeelewa eh?
Ndio.
Na Cecil Rhodes yeye hakufita. Anachojaribu kusema Cecil Rhodes anakiendeleza kwenye ukurasa wa 29. Now therefore I direct my trustees as soon as may be after my death, and either simultaneously or gradually as they shall find convenient, and if gradually then in such order as they shall think fit, to establish for male students the scholarships hereinafter directed to be established, each of which shall be of the early value of £300 and be tenable at any college in the University of Oxford for 3 consecutive academical years. Huyu lakini anajaribu kuangalia watoto watakaotolewa kwenye nchi ambazo zinazungumza Kiingereza, kuwajenga na kuwapika kwa kitamaduni.
Kielimu, lakini kitamaduni na dasturi za Kiingereza. Iwe waweza kusema Kiingereza kuliko lugha yako ya mama. Yani hata ukisema Kiswahili maanake mimi iweze na kutoka hizo. Mara ushasahau jina la changu samaki unamjui, anaitwa nini, fish nini ile, nikumbushe tafadhali. Hata Kiswahili chako ukisema watoa maneno kama mtu ajue wewe watoka Uingereza.
Mm.
Sasa huyu ndio alioweka scholarship watu wapikwe vipi. Lakini huyu akizungumza haya, Mayer Amschel Rothschild ashapanga haya, na yeye alinufaika kutokana na haya akija Afrika, na yeye akaiba Rhodesia ambayo ni Zimbabwe leo na South Africa, ndio zile almasi zilizomtajirisha huyu Cecil Rhodes.
Ndio.
Sasa huu ni wasia wake wa mwisho ambao umechapishwa mwaka 1902. Sasa hawa wao wenyewe ukiingia ndani utaona kwamba ndani ya family wana ushetani wa masala ya ngono, yani mtu aweza lala na dadake, mtu aweza mwacha mkewe akachukua dadake mke akazaa naye. Mtu kwa sababu ya ushetani aweza kwa yeye ana mapenzi ya jinsia moja na ndugu au rafiki au jirani. Hawa ndio walioanza wakawa, kwa sababu kwao kimsingi ni ushetani ndio uwe mbele, uibilisi, wao ndio ambao wanayasukuma haya mambo mpaka leo. Katika makala iliyopita Sheikh Lumumba nimetaja kuhusu kuna maeneo yako kwenye nchi zetu ambazo wanaziita cultural center.
Ndio.
Naomba tena mnielewe vizuri jamani, sitaki kufahamika vibaya. Cultural center lakini ni za nchi za nje, ziko kwenye maeneo yetu, miji yetu mikuu.
Mm.
Nauliza tu na naweza kuwa nakosa, utamaduni unaoendelezwa pale huwa ni wetu au ni wao? Yaani ofisi hii inafunguliwa inaletwa utamaduni wa ile nchi yao huku, au inafunguliwa kuendeleza utamaduni wetu papa hapa?
Kuleta utamaduni wao hapa.
Upi sasa? Na sisi tuangalia utamaduni wao kwa utengeke kwenye uibilisi.
Mm.
Ndio nikaulizwa kwenye makala yaliyopita kwa je, mnakwenda kwenye hizo sehemu za utamaduni wao mkaangalia wanaosimamia ni watu wa aina gani?
Yeah.
Tafadhali kama ufanyi, jaribu kufanya. Mimi sitaki kukwambia, mimi ni mgeni hapa, sije nikaonekana mgeni fidhuli.
Mm.
Mimi kwetu nimeangalia,
Sisi Afrika Mashariki wote ni wamoja bana.
mimi kwetu nimeangalia. Kunaweza kuja watu, wewe kwa kusema ni wepesi unaweza kusema hivyo Sheikh Lumumba. Kuna mtu anaweza kuwa anaangalia anambia sasa wewe anazungumza nini? Kwa sababu yeye ni mmoja katika watu ambao wanapenda kwenye sehemu zile kwenda kule.
Mm.
Sawa. Kwa hivyo wale ambao pengine hawajataamal, nendeni angalieni zile sehemu, wasimamizi ni kina nani, alafu katika watoto wetu wanaokwenda ni wa hali gani, kisha uingiliano wao, ushirikiano wao, hao wanaokwenda na wale walioko pale ni kiasi gani.
Mm. Nani?
Ukisikia kuna kitu kinafanyika, kuna show ya mambo fulani, nenda we, nenda kama kujifunza. Angalia watoto wa kiume, angalia watoto wa kike wanaokuja pale, mavazi yao wanavaa vipi. Sasa alafu wewe jiulize ni utamaduni upi huu, sababu inaitwa cultural center.
Center. Kituo cha utamaduni.
Sasa tunaangalia haya mambo kwa upeo mpana,
Mm.
na wakija wao pia ni wa idha tawalla saa fil ardh liufsida fiha.
Ya fiha.
Sasa ufisadi sasa ndio unaendelea, si wa kuhonga. Ufisadi ni neno pana, Ufisadi ni kuvunja maadili na mienendo na mifumo ya Mwenyezi Mungu, ni ufisadi. Ufisadi si kuhonga mtu ati kumpa rushwa mtu, kile ni kipande cha ufisadi. Ufisadi ni mipango ya Mungu, ukishapanga ukipangua huo unafisidi.
Mungu kapanga binadamu azaliwe kwa aishi mume na mke, wewe unalazimisha mume na mume, mke na mke.
Sasa unafisidi. Na lengo la kupanga mume na mume, mke na mke, kutakuwa kunazuia uzazi. Sasa kitu ambacho walikuwa mmekizuia tulipoleta waziwazi kwamba panga uzazi, ukakataa. Wengine wanakwenda kinyume na Mungu, anakwenda anatiwa maspringi ndani ya tumbo, sehemu zake za siri. Wengine wanapigwa sindano, wengine wakishadungwa sindano, wengine wanakula tembe. Sasa inakuja wakati anataka kuzaa, hairudi tena, ashaharibu mayai yote. Na mambo haya ukipeleleza Sheikh Hemed Lubumba, utaona kwamba hata wale wanahusika, kwa mfano kuandika magazeti, kuna watu ambao itakuwa ni magazeti ya wanawake, lakini ni kama ushauri, na napenda kulizungumza hili kwa sababu liko kila mahali Afrika Mashariki. Kipindi cha televisheni, kipindi cha redio, sana wanajikita kwenye gender based violence. Unakuwa na ufadhili, unapewa pesa fulani ufanye vipindi hivyo tu vya kutetea haki za kina mama, maonevu wanaopitia. Mara nyingi anayezungumza yeye pia hana nyumba, si ya kuishi, hana nyumba kwa maana hana uhusiano na mwanamume. Yeye pia ni mtu yuko single peke yake, mama, mwanamke, msichana ndiye atakayepewa na vidokezo vya kwamba kipindi kiwe kimejikita kwenye maelezo haya. Mfadhili analeta kwa hapa, alafu wape watu muda waseme maoni yao. Ndio hiyo problem, reaction, solution.
Solution.
Mimi nabuni tatizo na kufadhili na kupa pesa ili usifanye kipindi nisikize reaction ya watu wako. Ndio naona wanaleta family instability na social instability. Na nimesema vipindi vya redio, televisheni, sinema, muziki. Wenyewe ni hawa ndio wapangaji sasa, na maneno yaliyopimwa na yakachujwa.
Ndio.
Wewe lakini ukitaka kuiangalia kwa upeo wa juu juu huwezi elewa yanamaanisha nini. Gender based violence, nini gender? Naona hujui wewe, unaona no, maonevu ya wanawake. No, gender litafute maana yake nini? Gender identity. Ndio nikakwambia kwamba mi nikisema na wewe, mi ni mgeni, nasema hapa nimepewa fursa na ndugu yangu Hemed Lubumba na wakuu wa idhaa nizungumze, kwa sababu wao wanaamini mimi najua, lakini mi nakuhakikishia wewe unaniangalia na kunisikiza kwamba mimi haiwezi kuwa najua kila kitu, ajua kila kitu ni Mungu tu. Na mi nikisema hebu wewe chukua kalamu na karatasi, note down, andika haya ninayokuambia, tafuta neno gender identity, liangalie sasa, ili ukiona neno gender ulijue mapana yake ni nini, mafumu yake. Kwa hivyo scholarship zikija tuziangalie, kwa sababu kwa mfano cultural center hizi zinakuwa na education scholarship, ni za nini? Nani anampa nani? Kwa madhumuni gani?
Gani?
Je, unakubali wewe kutumika ukasomeshwe, ukirudi huyu awe haji tena, huyu aliyekufadhili atakutumia wewe kuhujumu wenzio huku?
Asante sana mzee Stambuli. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni wasaa mzuri kabisa katika Uislamu na jamii. Niko hapa na mzee Stambuli katika kutizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, na tunalizungumza hapa Hatuna maana kwamba tunaunga mkono maonevu wanaofanyiwa wanawake au watu wa namna fulani, lakini tunachokusudia hapa ni kuweza kuonesha kwamba hizi sera zinapokuja, haya mambo yanapokuwa yanaletwa huku, usiwe ni mwepesi ya kuyapokea tu kama yalivyo. Lazima uingie in deep, wanasema, uingie chini kabisa uweze kuyachunguza. Isiwe tu bwana kuna ufadhili wa kwenda Marekani sijui kuendea basi, hapana. Lazima kidogo unachunguza kwamba umetoka wapi, kwa lengo gani, ni vipi. Ni kitu muhimu sana. Ni green card. Inaitwa green card ya Marekani. Hebu tuigusie kidogo tunapozungumzia ufadhili.
Ndio nimekuambia kwamba wewe sasa hivi umesema kwamba chunguza. Kwa mfano Sheikh Lubumba, unataka green card? Basi nipe details zako nijaze. Sasa jambo rahisi ambalo halina vita, Sheikh Stambuli, kwa sana ukishajaza mimi nataka kuona hiyo fomu. Wewe uniamini? Si masuala ya kuamini, kwa sana yako mimi mwanadamu nataka ona tu. Kwa sababu sasa hivi msukumo sasa hivi kutoka mwaka 21 22, tuseme kutoka 2011 wakati wa Obama, priority, kipaumbele, umuhimu zaidi wanapewa watu wa mapenzi ya jinsia moja. Ni rahisi sana kupata green card ukisema unataka kukimbia maonevu kwa sababu unahisi maisha yako yako hatarini kwa kuwa wewe ni LGBTQ. Sasa huyu anayekujazia wewe fomu ili kukutafutia visa au green card uende Marekani, yeye anaweza kuwa kwake kwa urahisi anajua kwamba ukijaza kwa huyu ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja, hata ichukui muda atapata green card. Ndio ile nikakwambia kwenye makala iliyopita, usije ukapita migration mara kule, ukishakaa kama miezi mitatu sita, yule jamaa kaja na maua na pete anakuja kukuposa. Sasa wewe unaleta hasira sasa, na wewe hujui kama karatasi zako zilijazwa, wewe ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja, lakini wewe ni gay, wewe ni hanithi. Sasa huyu kaja amekupenda kutoka siku ya kwanza, amekuona airport ukiingia, kumbe wewe hata hukujua kama umeandikiwa hivyo, na wewe huna mambo hayo. Masomo kuna GLSEN tumesoma katika makala iliyopita, Gay Lesbian Straight Education Network.
Tumesoma makala.
Kwa hivyo hata wewe ukiwa straight, si gay wala si lesbian, lakini kuna shirika ambalo linaleta uwiano baina ya watu hawa, uwe gay, uwe lesbian au uwe straight. Hii ni education network. Hata haina baya, ni mambo ya elimu tu, nataka kuleta umoja, ndio mfumo unaotangazwa. Sawa. Sasa lakini je, ukiingia ushawaona hao GLSEN wanatangaza nini kwenye mitandao yao? Huyu Mayer Amschel Rothschild kwenye sita, kwenye yale mipango yake 25 ya sita anasema, na nanukuu, "Remain invisible until the very moment when it has gained such strength that no cunning or force can undermine it."
Ndio.
Kaa kama kwenye kivuli hivi, huo huonekani mpaka wakati ambapo shapata nguvu kiasi cha kutosha, na kwa hakuna namna yote au nguvu yoyote nyingine inaweza kukufanya lolote. Huyu anaambia wale matajiri 12 aliokutana nao, lakini hapo ndio chimbuko.
Mbili.
Huyo Adam Weishaupt ndio bingwa, ndiye baba, ndiye muasisi wa Ufreemason huu unaoendelea sasa. Baada ya kuzimwa kwa muda mrefu, 1770 Rothschild alimwita kwa njoo, yashatulia mambo, sababu kila mkiwa wakali wao ingia gizani wakajificha. Ndio kazi ya Freemason na hawa watu.
Wanapanga mikakati upya.
Sasa yeye alimchagua huyu kwa sababu ni profesa wa canon law, Ili arudi sasa awe na mikakati mipya. Alafu kama vile ninavyokuambia, nieleza shida yako itachukua shilingi ngapi nini. Akapewa Adam Weishaupt, ndo akarudisha fikra na falsafa ya Freemason iliyoko sasa. Sasa alipewa pointi hizi 25 na huyu Mayer Amschel Rothschild, kwa basi ipeleke hivi: use mob psychology to control the masses. Mob psychology to control the masses. Without absolute despotism, one cannot rule efficiently. Nini najaribu kusema ndugu yangu Ahmed Lubumba? Najaribu kuonesha wanaotuangalia na kututizama kwa wasione haya mambo ni sadfa, ni coincidence, ni kitu kilipangwa kwa makini. 1770. Sasa wanakuja gradualistic, hatua kwa hatua, hatua kwa naona wakifika 1948 kubuni Umoja wa Mataifa, washakaa wote hawa sasa tubuni umoja, washapita kitambo 1884 18, bana tuzikate Afrika kwa mipaka, wewe utachukua huku, wewe utachukua huku. Wamekaa Berlin Conference, si kitu kimekuja tu hivi hivi. Na katika kuganya werevu, Masai waeke Tanzania na Kenya, Wajaluo waeke Uganda na Kenya, Wanandi Uganda, Kenya na Ethiopia, namna hiyo. Karamojong huku huku waitwa hivi, Wameru waeke huku na Tanzania waweko pia Meru. Wanajua kwa sababu gani? Wanataka ile wewe ukileta wazimu huku nitaleta Wamasai wa huku pande huu. Naona kwetu Kenya 1895 mpaka wa Kenya na Uganda uko katikati ya Lake Rudolph ambao sasa ni Lake Turkana, inakuja mpaka kwenye mpaka wa Tanzania. Kwa hivyo hapa Wakisii nini, ukisikia ile Idi Amin akisema nitakuja mpaka Naivasha ni yangu, ilikuwa mpaka wa 1895 Kenya na Uganda uko hapo. Kisha 1902 ukakatwa ukaenda kidogo karibu na Uganda. Kisha 1926 ndio kile kipande chote cha Wajaluo, Waluhya kikarudishwa Kenya. Kwa hivyo kabla ya 1926 wale wote walikuwa ni Waganda, wa Kisii ni Waganda. Kisha kipande kikubwa cha Somalia kilikuwa ni mali ya Wabajuni, Lamu huko nini, Bajuni Land, kwa sababu 1895 DC wa Lamu ofisi yake iko Kismayu,
Bado Somalia sasa hivi.
na Kismayu ni kisima cha juu, ni neno la Kibajuni ambacho kinamaanisha kisima cha juu. Kismayu si neno la Kisomali. Sasa unaweza sikia mzozo baina ya Kenya na Somalia mpaka kwa sababu ya mafuta. Mzozo wa nini sasa? Wajerumani wanatawala Tanzania, Tanganyika huku, lakini wana mzozo na Waingereza kwa sababu watawala wamebadilishana, sijui kisiwa gani, Heligoland ndio wale wamewapa wito. Lakini haya yote ukifanya mwenyeji vipi? Alikuwa unamshauri. Sultan sovereignty, Sultan wa Zanzibar ilikuwa mamlaka yake jamhuri mpaka kule Mombasa. No, sisi tulikuwa tumempa katusaidia kumwondoa Mreno atawale kwa niaba yetu. Hakuwa na nchi bwana, ilikuwa hatuna cha kumlipa, tukamwambia basi wewe tawala kwa niaba yetu, niaba yetu utakachopata tagawanya. Na mikataba 1832, 1835, 1837, Said Said na wazee wa kwetu wametiliana sahihi. Sasa nani afika kupa mamlaka umpe Mwingereza wewe sehemu hii? Sasa haya yanaletwa na haya mambo ya scholarship, kupewa, kufadhili. Sasa alafu yanakuja kwa wanajua anayekufadhili lazima uvunje mabega ukimwona.
Na wao wanajua wazungu. Sasa ndio ile nilikuwa tunakuambia kwenye makala yaliyopita tu kwamba nakufadhili na wewe hujui, lakini lengo mimi nenda wapi?
Wapi?
Kwa mali ikifika sasa ndio ile Sheikh Lubumba sasa bwana samani nakuita ghafla na nini bwana. Ah, no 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 no. Ah, bismillah, mtile chai, mtile chai. Vipi utakula kula keki na nini? Bana, mambo yamekuja makubwa bwana, wakubwa kule wanapigia, kuna mambo sera wajua zimegeuka. Sasa hivi kunatakana mambo haya kila mtu huko avae miwani. Lakini sasa shekhe, watu watavaa miwani vipi? Wengine macho yao mazuri. No, wewe usijali hiyo. Wewe jaribu kuwashawishi kwa vile uwezo wako na ile wewe ni mtu wa kuaminika. Akivaa kila mtu, wewe pia utafurahi. Wewe pia nitakufurahisha, wewe mwenyewe utajua Stambuli mtu kweli. Basi sio ujaribu wewe bwana, nenda kwanza, hebu mkubwa lete hivi hivi taa, alafu bahasha no, mimi nakupa kwa ili kama kifungua kinywa tu. Wewe kafanya, ukirudi mimi naagizia kule. Umesema ngapi zinatosha? 3, milioni 3, sawa. Sasa mimi nikipiga kule dai yeye ataka 3, lakini leteni 5. Wajua ajili hataki, lakini mimi najua nikimwongeza 2 zake tu watoto watavaa miwani kijijini. Na hii yeye atakayetumia kwa nchi nyingine, atawapiga mapicha na video nchi nyingine sasa ambayo atafanya makubwa zaidi kuliko haya. Utasha naona Tanzania mimi kuna bwana anaitwa Sheikh Lubumba. Angalia kijiji chao, kila mtu anatabasamu kwa miwani. Ndio mipango yao hawa. Lakini sasa unamsikia Rothschild anakuambia ukishakaa mpaka mtu kawa sasa hawezi kukufanya lolote, sasa anza ku use mob psychology to control. Mob psychology ku control ndio nyimbo, ndio sinema.
Sinema.
Sinema wanazotuletea kwao zishaharibu, zishaleta unyama wa hali ya juu. Ndio unaona mpaka watoto wanaingia skuli na gani anapiga wenzio marisasi. Hizi ni sinema. Sasa wanazileta kwetu, na sisi kile kiletwacho tunamiza, kwa sababu hatuna taasisi ya kutuambia no, sinema ambazo zinaonyesha ngono wazi usilete, sinema ambazo zinavunja jamii na familia usilete, na sinema ambazo ni za unyama, watu wanauana usilete, kwa sababu saikolojia ndio watu wanapigana nayo na mioyo. Sasa unaangalia sinema hizo kwa miaka kama 20, unaniambia haziwezi kukuathiri wewe. Sasa je, huyu mtoto unayempa shilingi 400, nenda kaingie kwenye banda hapo uangalie. Sitaki kero mimi hapa. Huyu umri huu miaka 7, miaka 5 anaingia kwenye sinema za Rambo, ni watu wanachinjana, unataka awe vipi? Akiwa mkubwa awe vipi? Imamu. Maanaelewa? Wao wanajua kwamba ni psychological warfare. Ukiwashibisha na mambo haya ya unyama, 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 watakuwa wanyama. Kwa washaona, wana taasisi, wameyachunguza, wanayajua. Huwezi kwenda sasa hivi Ulaya ukaona watu wanaangalia Rambo, na wenyewe wanapanga miaka 50. Kama kuna aina ya falsafa na fikra imeharibu watu, inabidi wapange kwa lazima tuifute kwa sinema hizi sasa. Kwa hivyo kunaundwa sinema ina tofauti. Wanataka mambo haya ya ngono, ingia kwenye mambo kama Netflix, utaona iko sinema za waziwazi, mapenzi ya jinsia moja, waume kwa waume, wake kwa wake. Na ni taasisi. Netflix ni taasisi, Disneyland ni taasisi. Sioni ni katuni tu, ni taasisi ile, na pesa zinawekwa bajeti maalum matumizi kuunda vitu hivyo, kwa sababu wanajua kwa muda wa miaka 5 10 tunataka kuona mageuzi haya kwenye fikra na mioyo ya watu wetu. Si jambo limetokea kwa bahati mbaya, linapangwa kwa sababu wewe unajua katika makala akikosea mtu anarudia, akikosea anarudia mpaka apate vile anavyotaka mlekezi.
Anarudia.
Sasa sinema ni zaidi mambo yale, na akishindwa huyu itabidi aondolewe, aletwe mwingine ambaye ataiweza dori hii. Kwa hivyo kina Rothschild, kina Cecil Rhodes na wengine Carnegie, hizi ni university. Oxford, Cambridge, Harvard ni university ambapo ukisoma Harvard mimi najua wewe ni vipi. Mimi najua Harvard kunaendelea nini. Oxford mimi najua, Carnegie mimi najua.
Fikra zako.
Hupelekwi kule hivi hivi, kuna madhumuni. Wewe umepelekwa Harvard University, lile ni jiko la kuwapika watu wanaoletwa wapikwe wawe vipi, si mahali tu unakwenda hivi hivi. Kwa hivyo si mambo ya kuchukuliwa kwa upeo mwepesi, ni vitu vinataka kuangaliwa kwa kina sana.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni wasaa mzuri kabisa katika Uislamu na jamii. Niko hapa na Mzee Stambuli katika kutizama swala zima la mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Hii ni makala yetu ya 8 na bado tunatizama katika hali ya mfumo zaidi, ndio maana unaona tunapanuka zaidi, tunagusia maeneo mbalimbali ambayo bila shaka kwa namna moja na nyingine ni kukuonesha mikakati ilivyo. Hii ni mikakati ilivyo, jinsi ambavyo wanakuwa wanapanga mikakati yao katika kuhakikisha kwamba swala hili la mapenzi ya jinsia moja linaenea ulimwenguni na linamgusa au linaigusa jamii yetu. Kwa hiyo ni vita, sio vita nyepesi, sio vita nyepesi wala sio vita ya matamko tu kwamba mwanasiasa akasimama akasema mimi sintoruhusu nchi yangu kuwa na ndoa za jinsia moja, hapana. Au akasimama shekhe au kasisi au padri akasema sisi haturuhusu. La, ni swala la kuchukua hatua za kimkakati, kwa sababu hao tunaopambana nao wana mikakati. Naam, Mzee Stambuli.
Kwa ufupi, ni jambo lataka kutafakariwa kwa makini sana. Ni jambo ambalo ukimwangalia kwa mfano huyu Mayer Amschel Rothschild kwenye sharuti lake la 8
Katika zile nukta 25.
anasema advocate the use of alcoholic liquors. Advocate the use of alcoholic liquors, drugs, moral corruption and all forms of vice used systematically by agents wale to corrupt the youth. Kwenye makala mamoja yaliyopita nilikuambia kuhusu Zbigniew Brzezinski, alikuwa mshauri wa Jimmy Carter, alivyokuwa anazungumza watu ambao vijana wako kwenye tertiary level, university na kidato cha 5 na 6 sekondari, kwa hawa anasema ni ticking time bomb.
Ulimwengu wa tatu.
Tutakuja mnukuu na yeye kwa makini. Huyu sasa sharti lake la 8, Mayer Amschel Rothschild anasema advocate the use of alcoholic liquors, ulevi, drugs, dawa za kulevya, moral corruption, ile imani ya roho na moyo na kiakili ifisidiwe yani, and all forms of vice, na kila aina ya uchafu tumia, used systematically by the agenter, wale agents wake watumie kila wakati ili to corrupt the youth, kuwafisidi vijana. Sasa unaona yanavyokwenda katika nchi zetu. Haya ni maneno ya 1773 huko baina mwaka 1770 1773 yanapangwa hivi. Sasa ukiyaona hivi sasa wewe unaona sijui tabia hii inatoka wapi bwana, kwa sababu usomi wewe utafiti
Alcohol, madawa ya kulevya,
na moral corruption ndio hizi sinema na nyimbo,
sinema na nyimbo.
unaelewa? Hata nyimbo zao, twende polepole Sheikh Lubumba, nyimbo zao kulikuwa na wakati Soul Train, Solid Gold, Mabel Bottom, Afro, ilikuwa kucheza ni miguu na kichwa tu.
Ndio.
Ilikuwa huwezi kuona mtu amevaa G-string, yani chupi ambayo ni uzi tu umeingia baina ya makalio, ilikuwa huwezi kuona hiyo. Sasa hizi ni nyimbo zao na ndivyo walivyokuwa hapa Tanzania. Jamani, Nuta Jazz Band, Morogoro Jazz, Jamhuri Jazz, sikizeni nyimbo zao, walikuwa wakiimba matusi, alafu fananisheni na nyimbo zilizoko sasa. Simple. Chukueni taarabu, Ikhwan Safa, Akhwan Safa, alafu tukuwa na Egyptian Musical Club na tarabu za zamani, sabal kheri mpenzi, sijui waonaje hali yako ni. Angalieni na sasa mwaimba nini? Tarabu kwa tarabu, tarabu za miaka ya 70 na tarabu za leo,
Mm. Mm.
pachanga zile nini, sondongoma nini, haya njoni na sasa kwaimbwa nini? Tofautisha, utaona. Sasa hizi zimekujaje? No, zimekuja kwa sababu hawa wanafadhili, hawa vijana wananunulia vyombo, wanajengesha studio. Wewe unaona ni Lubumba kajenga, akapewa ufadhili kwanza, alikuwa hana kitu, lakini mfadhili alafu akamwambia, unaonaje ukiimba nyimbo fanya kama mtu anakusana na mkewe hivi. Kwa hivyo unakesha wewe unatunga mashairi utaimba kuhusu hiyo. Mimi usione hivyo, wanawake ni wengi, hakuna tena kubembelezana.
Mm.
Kama ni msichana unaosha wewe, fanya kama wewe na mwanamume mmekosana, unaweza unajisikia kumwambia nini? Wangapi wazuri kuliko wewe wananitafuta na nini? Hakuna ati ile mzee tuende, mume wangu tuende kwa wazazi tuulizane, tupate ushauri. Hakuna maneno haya. Sasa hivi ni kama ni wewe basi, kama ujisikii wewe enda, wako tele, mimi naweza. Sasa wewe fikiria kama tumetoka kwenye mume wangu nini makosa yangu nini, au mke wangu nimekosea nini, napenda kukupa zawadi nini, tumekuja kwenye huku nini, unaringa, wako watu ambao umbo lake ni kama sijui nini.
Mm. Mm.
Sasa tunakwenda wapi? Hii inaleta family instability, na majumba yenyewe tunaishi chumba hichi family hii, chumba hichi family. Hasa watoto, watu wazima walioko pale wanasikiaje wakisikiza hizi nyimbo? Unaweza fungua upandishe volume kweli, sauti ina mafunzo hii au ina vivunja ndoa?
Ndo. Mm.
Sasa ziko taasisi za kutafiti mambo haya ili waweze kupambana nayo, hata kama ni kwa kushauri mashehe, makasisi, ili wazungumze mambo kanisani kwa mujibu wa kujibu haya ambayo vijana sasa hivi wanayafanya na kina mama, sababu tarabu zaimbwa na kina mama sana, dada zetu, lakini maneno wanayoimba yanavunja, hayajengi.
Mm.
Sehemu na nyimbo za kisasa, watoto wetu, ndugu zetu wadogo ndio wanaoimba, zinajenga jamii, zinajenga familia ipi? Nyumba zinavunjika tu, ndoa. Na wale watu wa kuelekeza mambo ya dini hawajui wafanye nini kama wamepitwa na wakati. Bado mafunzo yako kule kule kwa Mtume, ambapo si vibaya, lakini wakati alhadhir tuko wapi sisi? Mwangalia mambo yaenda vipi
Mm.
mijini. Familia, unaona watu wanalala barabarani na watoto, mambo ambayo miaka 10 20 iliyopita ilikuwa Dar es Salaam hakuna, wala Mombasa sasa wanazidi. Nini kinatokea Sheikh Lubumba?
Kinatoka.
Wanatoka wapi hawa? Wewe unafikiria kifikra ni rahisi mama na watoto wawili wanalala barabarani na hawajui asubuhi wakiamka watakunywa chai wapi? Zipo taasisi za kuwachukua tuwapeleke, siku nguvu nguvu, aje azungumziwe mama ni nini, mimi mume wangu kaniacha hivi. Okay mama, sisi tunatoka taasisi fulani, tafadhali tunaweza kuchukua tukupeleke na hizi. Hata wale ambao wanapeleka fikra za kidini, imani za dini, wangekuwa mstari wa mbele. Kwa mfano Waislamu, si lazima awe Muislamu huyu, chukueni mtendeni Uislamu huyu aje mwenyewe. Tena akija pia mwambie no, usisilimu kwa sababu nimekusaidia, silimu kwa sababu umemtambua Mwenyezi Mungu, na nilokusaidia si mimi, ni Mungu kupitia mimi.
Mm.
Mimi sina uwezo wote, kesho anaweza nichukua mwenyewe, atakuja mwingine hapa. Je, akija mwingine ambaye atakuwa hakufanyii kama ninavyokufanyia mimi, utakwenda zako nini? Ndugu zangu, wazee wangu, mama zangu Tanzania, tafadhali namuomba Sheikh Hemed Lubumba aniachie muda kidogo.
Mm.
Mahali ulipo wewe, hebu angalia angalia nyumbani kwako, huna nguo haikutoshi tena, una shuka nyingi kuliko idadi unazohitaji. Pengine shuka umenunua miaka 10 iliyopita, hata wewe mwenyewe uitandiki tena, unangoja pengine paje wageni ndio uitoe. Una viguo vya watoto ambao watoto wako washakuwa, lakini viko tu viguo vyao na umeviweka tu. Utembee mjini ukaona wewe watoto wadogo ambao hawana kitu tena, hata kuvaa, pengine kavaa suruali hata shati hana. Ndugu zangu, watoto wangu wengine wa kike, nyinyi hamwezi kujitolea mkawa mnapita mjini, unampelekea mtoto pengine hizo nguo ambazo ni za mwanao za zamani avae zile nyingine, hata kama ni pale pale, ndoo na maji kidogo pale pale, mko kama kigurupu cha wasichana watano, mkae mumfulie pale pale, mumwanikie, kikauka mama yake amvalishe. Na isifanyike mara moja, iwe kila wiki mtawapitia wasichana hao watano wanachukua barabara fulani, hao wasichana watano ni Libya Street, wasichana watano wa barabara hii Magomeni Mapipa, barabara hii Watandika wanapita hawa. Hivi hatuna imani kiasi hicho, na si lazima Waislamu tu, Wakristo, Wahindu. Hatuwezi kukusanya kwenye majumba yetu ya ibada nguo za zamani ambazo hatutumii tena, hazitutoshi, zikawa zitagawanywa wale ambao wana shida, alafu tujaribu kuwashawishi ili waondoke kwenye maisha yale, tuwapeleke kwenye maisha ambayo kidogo yanaleta miangaza, na hata Mungu anaridhika, anafungua, anatia neema kwenye miji yetu.
Asante. Shukran sana mzee. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, tumefika tamati ya kipindi chetu cha Uislamu na Jamii katika kutizama mfumo wa ndoa za jinsia, mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, na nilikuwa hapa na Mzee Stambuli. Naamini Mungu matumaini kwamba utakuwa umefurahia na umefaidika vile vile na mazungumzo yetu. Hii ilikuwa ni makala yetu ya 8, na inshallah Mwenyezi Mungu akitupa siha njema tutakuwa na makala ya 9 kuendelea kuyaangalia. Tunasisitiza lengo kubwa ni kuweza kuelimishana, kufahamishana na kuweza kuzinduana pale ambapo mtu ameweza kughafilika, lakini kikubwa tufahamu vita hii ni ya kimfumo zaidi, na kwa hiyo ni lazima tuguse yale maeneo muhimu ambayo ndiyo hasa yanakuwa yanatumika kuweza kuendeleza fikra hii ya mapenzi ya jinsia moja. Na kama hivyo tulivyoona kwamba katika mikakati vile vile ni swala moja la ufadhili wa masomo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapokea ufadhili wanatakiwa wachukue tahadhari, isiwe tu ni ufadhili kwa maana ufadhili, lakini waingie kwa ndani na waangalie kilichomo ndani ya kapu la ufadhili. Jina langu ni Hemedi Lubumba, tukutane siku nyingine na wakati mwingine kama leo. Kwaheri.